Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nafahamu hapa Kilwa mna mahitaji mengi na mbunge ameyataja mambo mengi ambayo ameomba rais ayashughulikie ili Kilwa inyanyuke. Lakini nilikuwa nashangazwa madai ya fidia yatoka miaka ya 2003, leo 2023, miaka mingapi? Miaka 20. Miaka 20 yote Kilwa si mlikuwa na viongozi? Si mlikuwa na wabunge wanaowakilisha? Kwa nini madai haya yamekaa muda wote huo bila kushughulikiwa? Na miaka 20 nyuma mnataka leo rais aje kushughulikia migogoro ya miaka 20 nyuma? Inashangaza kidogo. Lakini nadhani nataka niwaambie, wakati mimi naingia bungeni mwaka 2010, miaka 13 iliyopita, mbunge alikuwa shemegi yangu Bwege, yuko hapa? Hebu nyanyuka Bwege, shemegi yangu akuone. Aha. Shemegi yangu huyu. Asante. Na alikuwa na kelele nyingi sana bungeni. Sasa nashangaa kwa nini haya hayakushughulikiwa. Nashangaa kwa nini hayakushughulikiwa. Madai ya 2003 mpaka 2000 na 2000 na mpaka leo 23. Mheshimiwa mbunge, pamoja na jitihada za kudai madai haya, hebu jiangalizieni kwanza nyinyi wenyewe ndani. Pengine rekodi hazikukaa sawa, pengine serikali hazikupata rekodi au taarifa za kutosha, na ndio maana madai haya hayakulipwa. Naomba jiangalizieni kwanza ndani, halafu ndiyo mlete madai yaliyokamilika serikalini tuangalie nasi kwa upande wetu. Lakini la pili limesemwa hapa la Yacht Club, nifute hati. Ndugu zangu, huu ni mgogoro na mwekezaji. Kama mwekezaji alishapewa ardhi na hajasema kushindwa kutekeleza eneo lile, mnapotaka serikali tukafute hati, huu ni mgogoro wa wawekezaji, tunapelekwa mahakamani na serikali inakwenda kulipa fedha nyingi sana. Lakini jengine, kama eneo hili ni chini ya kilomita 1 kutoka bandari hii, sasa hao wavuvi unaowatetea pale ni wepi? Kwa sababu kwenye bandari hii kuna eneo la wavuvi wadogo wadogo, na ndio hapa watakapoleta mazao yao. Sasa sijui unataka tufute hili eneo ili mpate kitu gani? Watu wa Kilwa, badili ya kurudi nyuma, naomba tuwe na mawazo ya kwenda mbele. Mheshimiwa mbunge, unaweza ukasema haya kwa kuwafurahisha watu wako, lakini tuangalie mantiki ya hili ni nini. Ningefurahi sana ungesema mwekezaji kachukua eneo muda mrefu hajaliendeleza, hebu mumhimize aliendeleze, na kama kashindwa alirudishe, tutafute mwekezaji mwingine. Lakini sio tufute hati halafu wavuvi hawa warudi kule, halafu iwe nini? Maendeleo makubwa yako hapa. Sababu ya kuwa na mawazo ya kwenda mbele, nyinyi mnarudi nyuma. Kilwa, hebu jiangalieni vizuri. Ndugu zangu, swala la wakulima na wafugaji na swala la wanyama waharibifu hili tumelikuta kwenye mkoa mzima wa Lindi, mkoa mzima. Na sisi kama serikali tumesema tunalichukua na sasa tutalishughulikia katika ngazi ya kitaifa, na tutizame jambo gani tuweze kufanya lilete suluhu ya daima ya wanyama hawa waharibifu, lakini pia mgogoro wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya mifugo inayotembezwa huko bila kuwa na tija. Hili tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Hili swala la mikopo ya Wizara ya Kilimo, nadhani Waziri wa Kilimo naye hapa amelichukua, atakwenda kulifanyia kazi na mbunge utapata taarifa ipasavyo. Lakini jengine, kiwanja cha ndege kiendelezwe. Ni sawa, tunataka maendeleo ya Kilwa, tunataka Kilwa iendelee iwe na kila kitu, lakini lazima tuone kuna mzigo wa kutosha. Tumejenga bandari hapa, bandari hii izalishe mzigo wa kutosha. Na uzuri ni kwamba hatukujenga bandari tukawaacha.
Tumejenga bandari, tumewapa na vitendea kazi, maboti na vitu vingine, mwani. Kwa hiyo ukiwa mzigo wa kutosha, tutaona haja sasa ya kushusha ndege Kilwa kuja kubeba huo mzigo wa kutosha. Kwa hiyo kwanza tuone haja ya kuwepo kiwanja cha aina hiyo, ndipo tutakapoamua sasa tulete. Mambo mengine ya stendi, sawa, waziri wa TAMISEMI yupo, ameichukua, takwenda kuangalia uwezekano. Maji bado kata mbili. Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Kama kata nyingine zote zina maji, bado kata mbili. Mtambue tu kwamba serikali ipo kazini kuleta maji katika kata zilizobaki. Na hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu kwamba tutahakikisha Tanzania yote inapata maji safi na salama. Sasa hizi kata mbili zilizobaki, mtambue kwamba serikali itakwenda kufanya kazi kumaliza kata mbili zilizobaki. Masuala ya umwagiliaji na BBT, waziri wangu yupo.